Naona watu wa Pagali hili swala la minazi, miembe, michungwa tumejitolea zamani, lakini tulikuwa hatujapata mtu tu akututendea. Maana sote tumeharibiwa tuliokuwemo na sote tumerizika kwa hilo mliloliona. Tulikuwa sie mzigo hapa hata ukafika hapo ukoge mara sita. Lakini huyu mfadhili tulompata tutilie jasi, akatuambia tutakutilieni jasi, tutapiga. Serikali ijaamua kutia lami tu, na pia ndo haikutufanyia, watufanyia yale walotuwekea pale. Kwa hivyo si wananchi tuko tayari ung'olewe muembe, mchungwa, nyumba sisemi, lakini vitu hivyo mimi naona kama wananchi wako Pagali wako tayari.
Chini ya miaka 5 au 10 nyuma, wakati wa sheni tumeridhiwa tung'olewe minazi yetu. Huyu bwana akakolewa miti yake hapo, sisi kama mpaka umefika kisimani pale msikitini pale utapaona imepita doza pale. Tumeridhia hili suala la kung'olewa miti yetu, kung'olewa vipando vyetu ili tupate njia tangu miaka hiyo, na halijarudi nyuma kwa Pagali swala hili. Na hata alipokuja huyo mfadhili huyo akututilia fusi aliyotaka nini shimo eneo letu huko, tumemwambia hivyo hivyo ng'oa, tukamuonyesha ng'oa hii, tumetia pegi mle, kama mna pegi nyekundu mle, kama ungeziangalia kwa vizuri, mpaka matora tukapiga pegi. Lakini bahati nzuri na bahati mbaya hakuleta doza, tukang'oa kwa mikono. Unajua turizia, tukang'oa kwa nini? Kwa mikono. Kwa hivyo hili suala hili halina mbambamba wala halina nini. Kama kesho mheshimiwa uko tayari, na sisi tuko tayari.
Na ziliwahi kuja gari mbili tatu, lakini zilikuwa hazidumu, zinaondoka, watu wanapata matatizo ya gari kwa kuweza kufuatia. Wengine wana mizigo yao, ina maana akodi gari kule ije hapa kwa kuchukua mizigo. Kwa hivyo nashukuru alhamdulillah, leo tumeitana hapa kwa kuomba hali ya njia yetu hii, na tulimpata katibu mkuu wa mawasiliano na watu tuliokuwa hapa kidogo tulifahamiana na kukubali kwa kila walichokitaka wao kutokana na hali ya njia yenyewe ilivyo na kutokana na miti iliyokuwa njiani. Kwa sisi wenyewe wananchi tukubali kung'olewa miti ile bila ya malipo.
Tushamaliza kukabidhi kule kwenye mawe ya watu, kila kitu kishafunguliwa, kutakuwa na vipaumbele. Lakini urahisi ukiniambia barabara yangu njoo kesho, sina kelele, maana yake ni rahisi kuacha wenye ugomvi, tukaacha wakapiga kelele huko, tuje tukafungua barabara. Tumeona kule maeneo mengi ni ya kilimo, ukipata barabara hapo, maana yake nyie mambo yenu yatakuwa tayari, mashallah, yako vizuri. Hata huyo atakayetoa migomba yake miwili, lakini faida yake ni kubwa zaidi kuliko mgomba wako. Kwa mimi nafikiri yangu ni machache, nisiongee sana, ni hayo tu. Kwamba mkiwa tayari sitakuja, mkiwa mjawa tayari subiri tu, angalie juu kuna nazi 10. Lakini barabara yenu kama hii itatugharimu sie karibu zaidi ya bilioni 20. Bilioni 20. Sasa serikali pesa zote tukazitoe sasa tukuzilete hapa, halafu wewe unang'ang'ania mnazi wako mmoja. Na hizi fedha ni fedha za walipa kodi wote. Sasa ikiwa tunachukua analipa kodi mjini, analipa kodi kaskazini, Pemba, tunakuja kuziweka bilioni zaidi ya 20 hapa. Alafu ukisema mimi na mgomba wangu mimi sitaki huo, inakuwa kidogo haileti. Kwa hiyo tujue hili jambo likija ni la kwetu. Tukilichukulia hivyo kazi.
Sasa nichukue fursa hii kumshukuru sana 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 waziri kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Barabara tumeikagua na wameiona na tumezungumza na wananchi, na kwa mujibu wa maelezo ya katibu mkuu kwamba barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami. Ombi ambalo tuomba sisi kama viongozi wa jimbo hili la Uzini tuzungumze na wananchi wetu waridhie kwamba wakutoe sadaka miti yao ambayo iko njiani barabara, ili barabara hii ipate kujengwa kwa urahisi. Wananchi wetu wa Shehia Pagali na maeneo mengine wamelipokea hilo na wameunga mkono na wamekubali kwa mikono yote kwamba wako tayari miti yao itoke ili ipite barabara kwa maendeleo makubwa sana ya jimbo letu. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Uzini na Shehia Pagali tuchukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa spidi ya maendeleo, kwamba rais huyu bwana spidi yake ni kubwa sana. Tunamshukuru sana na imani yetu kwamba sisi kama wasaidizi wake na wananchi kwa ujumla tutaendelea kumuunga mkono ili atuongoze vizuri na atuletee maendeleo zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Pagali, kwa maelezo ya katibu mkuu, zoezi hili litaanza muda mfupi kabisa. Niwaombe sana wananchi wa Pagali watoe mashirikiano kwa mainjinia ambao watakuja kutengeneza barabara hii Lakini pamoja na mkandarasi, ili kazi hii iwe rahisi na hatimaye sasa changamoto ya muda mrefu kabisa ya usafiri huku na ya usafiri ili ipate kukamilika.
Ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia mbunge, mwakilishi na madiwani, na lengo lilotufikisha hapa kuangalia changamoto ya barabara ambayo itaunganisha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Pagali, na tumekuja na uongozi mzima wa kutoka sehemu ya barabara, kwa tayari wameshakagua na tayari wameshapima kwa mujibu wa utaalamu wao, na wametuahidi kwamba kuanzia kesho wakati wote tayari wanaanza kazi. Wito wangu mimi kwa wananchi kwamba warizike yale ambayo yamezungumzwa, kwamba hakutokuwa na malipo ya mti, kwa sababu utapotaka kulipwa mti utachelewesha maendeleo ya barabara. Ili barabara iharakize, kwamba ni tayari wananchi wamejikubalisha na wao kwamba watakuwa wako free kutoa miti yao, ili lengo na madhumuni lifikiwe la ujenzi ule wa barabara.